Serikali ya awamu ya nne chini ya uongozi wa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete jana imekabidhi rasmi madaraka ya uongozi kwa serikali ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika tukio la kihistoria lililoshuhudiwa na marais sita wa bara la Afrika pamoja na wawakilishi wa mataifa mengine duniani. Mwandishi wetu David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Tofauti na viongozi wengi barani Afrika ambao wamekuwa waking'ang'ania madaraka, Tanzania imekuwa na historia ya kubadilishana uongozi kwa amani na utulivu, ambapo Rais mstaafu Jakaya Kikwete alihitimisha kipindi chake cha miaka 10 ya uongozi na kuagwa rasmi kwa kukagua gwaride maalum lililounda umbo la Omega, ikimaanisha mwisho, sambamba na kuagwa rasmi akiwa pamoja na makamu wake Dr. Mohamed Gharib Bilal. Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 kwa kupata kura zaidi ya milioni 8.8 ameapishwa rasmi kuliongoza taifa la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kwa nafasi ya urais akiwa na makamu wake Samia Hassan Suluhu.
Na hapa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wewe unampa mfalme umtakaye na unamwondoshea mfalme umtakaye, unamtukuza umtakaye, unamdhalilisha umtakaye, unamnyanyua umtakaye na unamshusha umtakaye. Mambo yote yako mikononi mwako, na wewe ni muweza juu ya kila kitu. Hufanyi makosa katika hukumu yako na makadirio yako, unapitisha mambo yako kwa ridhaa yako, wala huingiliwi katika matakwa yako.
Uangalie watawala wetu, sheria wanazotunga zitufaidie kwa mambo mema ya hapa duniani na zitupatie na zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Lijalie taifa letu paji lako la amani na umoja.
Baadaye Rais Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kukabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkuki na ngao, alipigiwa mizinga 21 na kisha kukagua gwaride lake la kwanza likiwa kwenye umbo la alfa, ikimaanisha mwanzo. Kisha gwaride lililoundwa na vikosi vya ulinzi na usalama lilipita mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Akizungumza na wananchi na wageni waalikwa, Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania wote watambue kuwa uchaguzi umeisha na kuwataka kuweka itikadi za kisiasa pembeni na kuchapa kazi.
Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kwa kumtanguliza Mungu mbele, ili yale tuliyoyaahidi tuyatimize bila kubagua vyama vyetu, dini zetu wala makabila yetu. Mimi ndiyo Rais John Pombe Joseph Magufuli na makamu wa rais ni Mama Samia. Hapa kazi tu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Sherehe za kuapishwa Dr. Magufuli, mbali ya kuhudhuriwa na viongozi wa serikali ya Tanzania na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, zilihudhuriwa na marais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda, Uhuru Kenyatta wa Kenya, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Edgar Lungu wa Zambia, Filipe Nyusi wa Msumbiji na Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Mataifa mengine yaliwakilishwa na makamu wa rais pamoja na mawaziri na mabalozi wa nchi zao. Pia wakuu wa taasisi za EAC, SADC, UN na AU walihudhuria sherehe hizo. Baadhi ya wananchi walikuwa na matarajio yafuatayo juu ya Rais Magufuli.
Kwa sababu tumepata rais ambaye kwa kweli ni mchapakazi, Ana historia ya kufuatilia, ana historia ya kuwa mchapakazi, kwa maana kwa kweli anafuatilia sana.
Matarajio yangu kwa rais mpya, naomba iweke nchi katika hali nzuri.
Unaposema kwa hali nzuri, kwa maana gani?
Naposema kwa hali nzuri kwamba kuiboresha barabara, maji na huduma shule, hospitali.
Matarajio yangu kwamba tutapata maendeleo zaidi.
Unaposema maendeleo, maendeleo kwa maana gani?
Kwa sababu ni mtu mwadilifu, chapakazi, anachokisema ndicho anachokitenda.